Lakini Waswahili wanasema ukimwona adui yako anakushangilia, basi ujue umeanza kuharibikiwa. Ukimwona adui anakushangilia, ujue umeanza kuharibikiwa. Mama Samia anatekeleza ilani na anafanya mambo makubwa ambayo Watanzania wanayapenda na kuyafurahia. Hatupaswi kumuunga mkono kwa maneno, lazima tufanye vitendo vinavyoashiria tunakubaliana na kazi kubwa na nzuri anayofanya kwa maslahi mapana ya taifa. Sisi tunayo ya kuwaeleza Watanzania kwa sababu tunayo ilani tunayoitekeleza. Wenzetu hawana ya kuwaeleza Watanzania kwa sababu hawana dhamana, hakuna wanachotekeleza. Wajibu wao na jambo lao lilobaki nalo ni matusi na kubeza tu na kupinga kila kizuri kinachofanywa. Juzi kwenye sakata la mchakato wa bandari, maneno yamekuwa mengi, wengine wamefika mahala mpaka wanataka kutugawa kikanda, huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Ni kwa sababu wameishiwa sera, hawana cha kusema kingine cha kuambia Watanzania zaidi ya kutugawa. Lakini vijana wenzangu, Mama Samia kazi yake kutekeleza ilani, si kujibizana na watu. Jukumu la kujibizana na watu wanaombeza Rais Samia ni la kwetu sisi. Yeye tayari analo jukumu la kutekeleza ilani, haya mengine ya kwetu sisi. Na jambo zuri lolote, jambo lolote linaloletwa na mwenyekiti wa CCM na rais, sisi CCM jukumu letu la kwanza ni kuliunga mkono, kwa sababu sisi ndio familia yake. Kwa vijana lazima tusimame imara, tusimame imara kushughulika na wote wanaobeza na kupuuza kazi za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anayo dhamira ya dhati ya kuliona taifa hili kuna mahala linafika. Ndio maana anashughulika na kuhangaika kuleta wawekezaji ili nchi ipige hatua. Sisi hatuko kisiwani kusema tubaki sisi wenyewe tu, maisha yako ndivyo, dunia inakataa. Yangu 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 yako mpaka lini? Ukisema yangu tu utabaki nayo mwenyewe, alafu utafanya nini? Ndio maana tunazaana, tunaoleana. Ingekuwa kila mtu anamuoa mwanawe tu, tungekuwa na dunia? Haiwezekani. Lazima tulete wawekezaji watupanue kwenye maarifa, watuongezee vipawa ili maisha yasonge mbele. Hatuwezi kuwa kama kisiwa tukasema tubaki wenyewe tutafanya wenyewe. Ndugu zangu, jukumu la kulinda hadhi na heshima ya Mheshimiwa Rais ni la kwetu. Ni lazima tulinde hadhi na heshima ya Mheshimiwa Rais kwa wivu mkubwa.